فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala la mwanzo katika kipindi cha leo kati ya masuala ambayo yametufikia, anasema muulizaji, je, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kusoma maulidi? Jawabu ni kwamba bila shaka maulidi hayakusomwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala wakati wa masahaba, wala wakati wa tabi'in. Lakini kama wanavyosema wenye ilmu, mfano Samahat Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili hafidhahullah, mufti mkuu wa Oman, katika kujibu swala hili amesema maulidi yameanza baada ya kupita karne tatu tangu hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuwepo wakati wa masahaba wala wakati wa tabi'in. Imekuja katika baada ya kupita karne tatu, na wa mwanzo kuanzisha ada hii ya kusoma maulidi ni watawala walikuwa wakiitwa Al-Fatimiyuna, na hawa ni katika makundi ya madhhabi ya Kishia ambao walitawala kaskazini mwa Afrika pamoja na Misri na baadhi ya sehemu za Sham, na utawala wao ulidumu takriban zaidi kuliko karne mbili. Kwa hivyo hawa ndio walioanzisha kusherekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wenye ilmu wakakhtilafiana baada ya hapo, wengine kwa vile wanaona kwamba hawa al-Fatimiyun walikuwa wana itikadi, baadhi ya itikadi zilizokuwa potofu, basi wakasema wao walikuwa wanataka kuficha hizo itikadi zao, ndio wakataka kujionesha kwamba ni watu walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo wanataka kuficha yale ambayo wanayaitakidi katika upotofu. Kwa ajili hiyo wakasema haifai yani kutosherekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile hii ni bid'a na kuwafuata hawa ambao ni wapotofu katika itikadi. Wengine katika maulama wakasema hii ingawa ni bid'a, kwa maana ni jambo ambalo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakasema hii ni bid'a hasana, yani bid'a nzuri. Kwa nini? Kwa sababu wanasema bid'a nzuri ni ile ambayo ina asli katika sheria ya Mwenyezi Mungu, wakati bid'a mbaya ni ile ambayo haina asli yoyote katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hapa inakusudiwa kuwa ina asli kwa namna gani? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuja kutubainishia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumeamrishwa tumfuate sallallahu alaihi wasallam, bali kahimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunatakiwa tumtangulize yeye katika mapenzi kuliko watu wote. Na kwa hiyo katika mnasaba huu Waislamu wanataka kuonesha mapenzi yao kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam, ingawa mapenzi hayatakiwi yaishie katika hisia za moyo tu na kuonyesha maonyesho hayo katika maulidi, lakini mapenzi yanatakiwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira yake, maadili yake na akhlaqi zake. Yanatakiwa mtu amfuate na amfanye hii ndiyo kigezo chake kizuri, asitosheke tu na kuimba kasida au kushereheka katika sherehe hizi za maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, Samahati Sheikh anasema kwamba munasaba huu unaweza ukatumika katika watu kuhuisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakiwa watafanya muhadhara wakawa wanaelezea sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maadili yake na akhlaqi zake, ili watu waweze kujilinganisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi gani wamemfuata na kiasi gani wako mbali na sunna yake sallallahu alaihi wasallam, wakapata kukumbushwa. Basi nasema hilo ni jambo zuri na litaleta faida ndani yake kwa ajili ya watu na katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa watu wataendelea kusoma kitabu kilichoandikwa karne zilizopita hicho hicho na wengine hawakifahamu hata nini kinazungumza, basi anasema hilo kwa kweli halitoleta faida yote katika mnasaba kama huu. Kwa hiyo la kufanywa, anasema ni watu kukumbushana kwa lugha ambayo wanaifahamu kwa njia ya muhadhara na mfano wa hayo, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maadili yake, ili waweze kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake na katika akhlaqi zake na maadili yake, na kuweza kujikosoa pale ambapo wamekosea kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo, akasisitiza Samahat Sheikh hafidhahullah wa raah kwamba watu waepuke vile vile ndani yake mambo ambayo yanakhalif sharia ya Mwenyezi Mungu wakati wa sherehe za Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kati ya hayo ametaja mfano kuchanganyika wanaume na wanawake bila kuwepo vizuizi vyovyote, vile vile kufanya israfu katika mavyakula, na hilo taban linaweza likafanyika katika nchi kama za huku, watu wakapika chakula kwa wingi ikawa kwa israfu, vile vile linakatazwa. Na kila ambalo lina khalif sheria ya Mwenyezi Mungu liepukwe, ili mnasaba huu iweze kupatikana ndani yake faida na iepukane ndani yake kila lilokuwa lina khalif sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo limehimizwa, lakini pamoja na hayo ndani yake tunaamuriwa tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna yake na maadili yake, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu atatupenda kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Kwa hivyo mkiwa mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa sema ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, Mwenyezi Mungu atakupendeni, Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufutieni madhambi yenu. Kwa hivyo kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kunapatikana mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, na vile vile waja wake wanakuwa ndio wana yaonesha wazi mapenzi yao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almuwaffiqu.